Ipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Waebrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Lakini pia Warumi 1:17 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni mtu yeyote aliyezaliwa mara ya pili. Hivyo basi ni lengo la mafundisho ya Neema na Kweli kujenga na kuimarisha imani yako ili mwenendo wako wa kila siku uwe wa kumpendeza Mungu. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi ningekushauri uende kwenye YouTube na kuna channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, ukisha subscribe usisahau kubonyeza kengele, lakini pia usisahau kushare link hiyo na wengine ili waweze kupata kweli ya Kristo, na ukiangalia video usiache kulike. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, unaweza kwenda kwenye Google Podcast, Apple Podcast na Spotify. Alafu unaandika Mwalimu Huruma Gadi, itakuja podcast ya kwetu, utasubscribe, na kwa maana hiyo utaweza kupata mafundisho sio tu haya yanayoendelea, lakini mafundisho yote ya nyuma pia utaweza kuyapata. Utaweza kudownload, unaweza kupakua ukaweka kwenye simu yako ukasikiliza kwa wakati wako. Siri ya mafundisho ya Kristo ni kusikiliza tena na tena na tena na tena. Lakini pia tunaweza tukakutumia mafundisho katika Telegram ama kwenye WhatsApp. Kama una namba ya WhatsApp basi unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge kwenye group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Sema tu niunge katika namba, tuma katika namba 0789 500242, 0789 500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, kujifunza kwa bidii, kuhamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia, lakini pia kwenda kuwafundisha kile ambacho umejifunza. Asante sana kwa uaminifu wako. Kumbuka tunaendelea na somo letu linalosema mapinduzi ya fedha na uchumi katika maisha ya Mkristo, na tumeshaangalia mambo kadhaa. Lakini pia kabla ya kuendelea ni kushukuru wewe pia ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Asante pia kwa kuitikia mwito wa kuanza kuhamasisha wengine ili waweze kuomba pamoja na wewe, ili maombi yenu ya ushirika yawe yanaleta matokeo makubwa zaidi. Baada ya kusema hayo, ni shukuru pia mwisho kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli na kuhakikisha kila mwezi unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Kama ambavyo nimesema huko nyuma, moja, kila tunapokuwa kwenye redio tunalipa gharama, haturushi vipindi hivi bure, kuna gharama ambazo tunalipa. Lakini mbili, pia kama nilivyokueleza, hakuna wafadhili, hatuna wafadhili kutoka uzunguni wala kutoka Ulaya wala kutoka Marekani. Wanaolipia vipindi vya Neema na Kweli ni wasikilizaji kama wewe na kama mimi. Kwa hiyo ni watu wa kawaida kabisa ambao wameamua kujibana kutoka katika matumizi yao ya kila siku na kusema kwamba mimi naamua kumheshimu Mungu na matoleo yangu, nimeamua kutia kipaumbele kwanza katika ufalme wa Mungu, nampenda Kristo, napenda na watu wengine. Kwa hiyo lazima nihakikishe fedha yangu pia inaleta mabadiliko na mageuzi katika maisha ya watu. Kwa hiyo hongera sana kwa wale waliofanya maamuzi, na kwa wale ambao hamjafanya maamuzi ningewashauri mfanye hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kama wewe unasikiliza kila siku na unachokisikiliza kinakusaidia, kinakujenga, kinakuimarisha, jiulize hivi: je, si zaidi kwa mwingine pia? Je, wengine hawastahili kufikiwa kujua? Kumbuka kuna watu wengine hawataka waweze kufikiwa isipokuwa kwa njia ya redio, na kuna watu wengine hawataka waweze kuijua kweli isipokuwa kwa njia ya redio. Kwa hiyo ushiriki wako kwa fedha yako maana yake unaleta mageuzi. Unaweza ukawa ukasema mimi ni maskini, mimi ni duni, sina mchango wote, sina faida yote duniani. No, unayo. Kwa 500 yako, kwa 1000 yako, 5000 yako, 10,000 yako, una uwezo wa kuleta mabadiliko kila siku katika maisha ya mtu. Kwa hiyo hebu kuwa mdau wa vipindi vya Neema na Kweli, shiriki kila mwezi kuhakikisha kwamba unachangia gharama za redio, na kwa maana hiyo utakaa ndani mwako kwenye nafsi ukiwa na furaha, sema yes, Mungu amenibariki na kila alichonibariki nacho kinaleta tofauti na matokeo. Lakini zaidi ya yote utakuwa umetii agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Nini? Anasema moja, mkahubiri injili kwa kila kiumbe; mbili, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kusupport vipindi vya Neema na Kweli maana yake unashiriki kazi ya kuhubiri injili na kufanya watu kuwa wanafunzi. Kwa hiyo fanya hayo maamuzi leo. Baada ya kusema hayo, tuendelee na somo letu linalosema mapinduzi ya fedha na uchumi katika maisha ya Mkristo. Tumeshaangalia mambo kadha wa kadha, lakini nirudie tu haraka haraka tupige hatua tuendelee na pale tulipokuwa tumeishia jana. Kitu cha kwanza tulisema namna hii. Tulisema kwamba hatua ya kwanza kabisa ni kufanya nini? Kuchukia umaskini na kuukataa. Kwa nini tunatakiwa kuchukia umaskini na kuukataa? Kwa sababu Wakorintho wa pili 8:9 anasema Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa maskini ili sisi tupate kuwa matajiri. Lakini pia tukasema hatua ya pili basi ni mimi na wewe kufanya maamuzi ya dhati, kuamua kutegemea ufalme wa Mungu badala ya kutegemea fedha. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu alisema katika Luka 6 mstari wa 20, hasa kusoma kwenye Biblia tafsiri ya neno ama Biblia yoyote ya Kiingereza, anasema mmebarikiwa ninyi mlio maskini, kwa maana ufalme wa Mungu ni wenu, ama ufalme wa mbinguni ni wenu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Bwana Yesu anasema dawa ya umaskini ni ufalme wa Mungu. Kwa kama unataka kutoka kwenye uduni ulionao, basi ni ufalme wa Mungu. Tukapiga hatua tukaona kwamba naweza nikaendesha maisha yangu sasa nikawa either nategemea ufalme wa Mungu, na ninapotegemea ufalme wa Mungu kuendesha maisha yangu ya kila siku, hiyo inaitwa ni kuwa na imani kwa Mungu, na kwa maana hiyo hayo ni maisha ya baraka. Ama nikaamua kutegemea fedha, na hiyo inaonyesha kwamba niko kwenye kutokuamini, maana yake kwamba simwamini Mungu, na kwa sababu inaitwa maisha ya laana. Tunakwenda sawa sawa. Sasa hatukusema kwamba fedha ni mbaya, ila tumesema kuna utaratibu ambao Mungu ameuweka wa namna ambavyo hiyo fedha inaweza kukutumikia wewe badala ya wewe kuitumikia fedha. Na kama unakumbuka tulianza kuangalia, nikakwambia tunamtegemea Mungu kwa namna gani. Nikaanza kukuletea hatua ama niite funguo kadhaa ambazo zinaweza kukusaidia ili wewe uweze kuchukua hiyo hatua. Nakumbuka mfano wetu tuliokuwa nao, tulikuwa tuna mfano huu kwamba kipato changu ni 150,000 kila mwezi. Alafu nimeona nyumba ya shilingi milioni 40, nataka kumiliki, kujenga ama kumiliki nyumba ya shilingi milioni 40. Je, inawezekana kwa mimi mwenye kipato cha 150,000 kwa mwezi niweze kumiliki nyumba ya shilingi milioni 40? Je, inawezekana? Of course kuuliza watu duniani watakwambia kwamba wewe unaota. Of course kuuliza watu duniani watakwambia haiwezekani. Lakini Bwana Yesu alituambia nini? Kwa hiyo nataka tukasome pale kwenye Mathayo 6. Alafu kama unakumbuka niligeuza kidogo Mathayo 6:31 hadi 33. Alafu leo nitakuletea ufunguo wa pili na watatu. Ufunguo wa kwanza ilikuwa nini? Utaona ilikuwa ni muda sio mrefu nitakuonyesha. Alafu tutaangalia. Kumbuka Bwana Yesu anasema kwa nini, ngoja tuisome, tukizungumza hivi hivi inaweza ikaleta nikasema ndivyo sivyo. Kwa hiyo moja kwa moja basi nataka tuende kwenye Mathayo 6 mstari wa 31 hadi ule wa 33. Mathayo 6:31 hadi 33. Anasema Bwana Yesu anasema msisumbuke basi mkisema tule nini, tunywe nini au tuvae nini. Anasema mambo hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu, na Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Na kama unakumbuka kitu ambacho nilikwambia rafiki, nilikwambia katika kipindi kilichopita, actually vipindi kama viwili, nikakwambia nataka tuondoe pale sasa nataka nyumba milioni 40, mshahara wangu ni shilingi 150,000. Kwa hiyo kwa hakika kabisa maana yake ni kwamba hautoshi. Lakini nawezaje basi kwenda kama vile ambavyo alitaka? Angalia, nitaondoa pale, nitaubadilisha kidogo ili iweze kukamata kile ambacho tunakizungumza. Mstari wa 31 anasema hivi, Mathayo 6:31, ingesomeka hivi. Haleluya. Anasema msisumbuke basi mkisema nitapata wapi hela za kujenga nyumba ya shilingi milioni 40? Nitafanyaje fanyaje niweze kumiliki nyumba ya shilingi milioni 40? Anasema kwa maana hayo yote nini? Kwa maana nyumba hiyo ya milioni 40 watu wa mataifa pia nao wanataka kumiliki. Na Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa wewe unahitaji kumiliki nyumba ya milioni 40. 33. Kwa hiyo nifanyaje Bwana Yesu? Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hiyo nyumba utaweza kuimiliki. Na tukaona kwenye Biblia habari njema anasema shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo mengine mtapewa kwa ziada. Kwa hiyo anasema nikitia kipaumbele kwenye ufalme wa Mungu kwanza, na matakwa katika ufalme wa Mungu nini? Ni imani.
Then nina uwezo wa kumiliki. Tukaona imani Mathayo 17:20 inaniwezesha mimi kumiliki kitu chochote. Nikiwa na imani maana yake ni kwamba yote yanawezekana kwangu. Yote yanawezekana kwangu. Twende kwenye Marko 9 nikuonyeshe. Sore narudia rudia, uniwie radhi tu, ni kwa sababu najua hivi vitu saa nyingine vinaonekana kama vyepesi alafu vinaponyoka watu. Angalia twende kwenye Marko mlango wa 9 alafu mstari wa 23. Marko 9 mstari wa 23. Huyu baba ameleta mtoto, mtoto ana kifafa. Sikia Bwana Yesu anamwambia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Yote yawezekana kwake aaminie. Kwa hiyo kwa maneno mengine, ukiwa na imani yote yanawezekana. Ukiwa na imani yote yanawezekana. Sasa nikupe ufunguo wa pili na watatu. Ufunguo wa kwanza tulisema kwamba naangalia nyumba ninayotaka ni milioni 40. Kwa hiyo tukasema hivi, ufunguo wa kwanza ama hatua ya kwanza, ufunguo wa kwanza ni kwamba amua kiasi cha mbegu ambayo unataka kuipanda. Na unaamuaje kiasi cha mbegu? Unaamua kiasi cha mbegu kwa kuangalia mavuno ambayo unayataka. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo mavuno ndiyo yatakayokusaidia wewe kuamua kiasi cha mbegu ambacho unahitaji kukipanda. Lakini kumbuka nilisema kila kitu tunaanza na Roho Mtakatifu, tunamalizia na Roho Mtakatifu. Otherwise kwenye swala la kupanda na kuvuna, usipomshirikisha Roho Mtakatifu utaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo lazima umshirikishe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mbegu unayoichagua huichagui kwa sababu ya kuangalia kufuata akili yako. No, no, no. Unakaa unasema okay, mavuno nataka ni kumiliki nyumba milioni 40. Je, mimi na shilingi ngapi? Kipato changu mimi ni shilingi 150,000. Nikitoa fungu la 10 na bakia 135,000. Tukasema naweza nikaanza na hiyo 35. Aidha nikaipanda nikaaminia Wakorintho wa pili 9:10, unakumbuka tulizungumza jana, ili iweze kuzidishwa ifike shilingi 400,000, kwa sababu mbegu ya 400,000 ndo naamini kwamba itaniletea mavuno ya nyumba milioni 40. Tunakwenda sawa sawa. Na tukasema ukishapata hiyo 400,000 sasa imeshakuja, maana yake ni kwamba labda unaweza ukapanda hiyo mbegu yako sawa sawa labda na Nehemia 9:25. Na kumbuka nikakwambia kwamba neno la Mungu ndio kiini, na hii fedha unayoitoa kama mbegu maana yake ni lile gamba la nje. Kwa hiyo kinachootesha, kinachofanya kimee ni kile kiini ambalo ni neno la Mungu. Ili gamba la nje linakujulisha tu kwamba hii ni punje ya muhindi, hii hapa ni maharage, hii hapa ni mbaazi, hii hapa ni nanasi, ama hii hapa ni chochote. Kwa hiyo mbegu ya nje, ile gamba la nje linakujulisha hicho ni kitu gani, lakini chenye uhai ni kile kiini kilichoko ndani, na kile kiini ndio neno. Ni muhimu sana hilo ulishike, kwa sababu tutaliangalia muda sio mrefu hapo mbele. Kwa hiyo baada ya kufanya, nikishaamua kiasi ambacho nakitaka, hatua ya pili inayofuata maana yake ni kuchukua hii mbegu yangu na kuiachilia iingie katika ufalme wa Mungu. Tunakwenda sawa sawa? Ndio hatua ya pili inayofuata, kwamba naichukua hii mbegu nilionayo na kuiachilia katika naipanda katika ufalme wa Mungu. Kumbuka tuliona Marko 4:26-29 ufalme wa Mungu unafanya kazi kama mbegu. Na tukaona katika Mathayo 17 mstari wa 20 na hata ukaenda kwenye Luka 17:6 ufalme wa Mungu unafanya kazi kama mbegu. Kwa hiyo lazima nipande niachilie. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo kile kiasi, ufunguo wa pili ni kwamba lazima nichukue hicho kiasi nilichokiamua sasa nikiachilie katika ufalme wa Mungu. Sasa nisikilize. Kabla sijaachilia hichi kiasi kwenda katika ufalme wa Mungu, lazima nifuate utaratibu. Ndio maana nifuate utaratibu ambao nimeelekeza. Kumbuka hatua ya pili ama ufunguo wa pili ni kuachilia hii mbegu nilionayo katika ufalme wa Mungu, lakini niweke na hatua ya tatu ili tuvipeleke wote kwa pamoja. Hatua ya tatu ni kuhakikisha wakati naachilia hii mbegu, ama ufunguo wa tatu, kuhakikisha wakati naachilia hii mbegu lazima niwe katika imani. Imani nini? Imani ni kuwa na uhakika. Lazima niwe na uhakika wa hayo matokeo ambayo nayataka. Unasema mwalimu, nitajuaje kama niko katika imani? Simple. Biblia inasema katika Mathayo 17:20, ukiwa na imani yote yanawezekana. Lakini pia katika Waebrania 11:6 anasema kwamba pasipo imani haiwezekani. Kwa hiyo maana yake nini? Nitajua niko kwenye imani kwamba pale nitakapotoka kwenye kuona haiwezekani, alafu nikaanza kuona inawezekana. Nikishaanza kuona inawezekana, maana yake tayari niko kwenye imani. Sasa huo ni wakati wa kuachilia. Kama bado nina sita, kama bado nina shaka, kama bado nina maswali, siko kwenye imani. Na kwa maneno nikiachilia haitanipa matunda. Kwa hiyo lazima nikae, nitafakari, nisikilize neno la Mungu, nisikilize tena na tena, nisome, nijifunze, nimshirikishe Roho Mtakatifu, nikae kwenye maombi, nimwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Nataka kuamini kwenye huu mfumo ambao nimeonyeshwa katika neno lako, lakini ninapata shaka, ninapata shida, nina maswali. Naomba nisaidie kujibu maswali yangu. Naomba nisaidie kuniletea amani na utulivu ndani mwangu ili niweze kufanya, manake neno la Mungu linaonyesha kwamba hii ndio njia sahihi. Kwa hiyo najuaje niko kwenye imani? Nitakapofika mahali nitoke kwenye kuona Haiwezekani mimi kununua nyumba ya milioni 40 ama kumiliki nyumba ya milioni 40 alafu niingie kwenye kuona naweza kumiliki nyumba ya milioni 40. Tunakwenda sawa sawa? Na kutoka kwamba haiwezekani mimi kumiliki, maana yake imani yangu bado haijatosha. Naweza kumiliki nyumba ya milioni 40, maana yake imani yangu imetosha. Sasa kwenye kutoka kuona haiwezekani kwenda kwenye inawezekana, nafanyaje? Lazima nisome neno la Mungu, lazima nitafakari. Ndio maana tunakuletea mafundisho kama haya. Tunakuambia hakikisha unasikiliza tena na tena na tena. Kumbuka, kadri unavyosikiliza neno la Mungu linasafisha ndani mwako, linasafisha moyo wako, linajaza na kujenga imani yako. Maana kinywa cha mtu yatamka ya ujazayo moyo wake, linabadilisha picha ndani mwako. Tunakwenda sawa sawa? Neno linabadilisha picha. Ndio unaweza ukasikiliza message moja ukaisikiliza tena, ukaisikiliza tena, ukaisikiliza tena, usijione kama vile umechizika. No, haujachizika. Maana ni kwamba kadri unavyoingiza hili neno linaleta mabadiliko ya picha ndani mwako. Kwa hiyo itafika mahali utatoka kwenye kuona haiwezekani, alafu utakuwa ndani na picha yako ya kuona inawezekana. Huo ndio wakati wa kuachilia hiyo mbegu yako katika ufalme wa Mungu. Tunakwenda sawa sawa? Sasa nizungumze kitu hapa. Kwa hiyo ufunguo wa kwanza ilikuwa ni amua kiasi cha mbegu unachokitaka. Ufunguo wa pili ni kuachilia hiyo mbegu yako katika ufalme wa Mungu ama ipande. Ufunguo wa tatu, hakikisha unavyopanda uko katika imani. Sasa kwenye kuachilia hapa kuna jambo hili. Wakati mwingine kuna mambo mawili nataka niyazungumze hapa kwenye kuachilia mbegu yako katika ufalme wa Mungu kwa imani. Kuna mambo mawili nataka niyazungumze haraka haraka. Jambo la kwanza, naiachilia naposema kupanda kwenye ufalme wa Mungu, na wapi? Wapi? Hapa ndo shida inapokuja. Si watu wengine wanasikia, kwa mfano, unasikiliza vipindi, labda umesikiliza mtumishi kwenye television, ama umemsikiliza mtumishi kwenye redio kama hivi, ama umesoma kitabu kimeelezea, mtumishi amekufundisha, amekuelezea jinsi kanuni ya kupanda na kuvuna inavyofanya kazi, alafu umeielewa, alafu unasema nitapanda, alafu unachukua hicho ulichonacho, badala ya kwenda kupanda kwenye huyo mtumishi aliyekufundisha ambaye anaamini kwenye hicho ambacho amekifundisha, unaenda kupeleka kanisani kwenu kwa mchungaji wako ambaye haamini ustawi, kwa mchungaji wako ambaye hana imani, kwa mchungaji wako ambaye hamtegemei Mungu, kwa mchungaji wako ambaye anategemea vitu vingine vyote isipokuwa Mungu. Umetupa hiyo hela yako chooni. Nikusaidie kabisa asubuhi mapema, kwa sababu haiwezekani umeenda umemsikia mtu amekufundisha alafu ukaelewa, labda umeenda kwenye semina. Kwa mfano, nadhani kuna semina huwa inafanyika kila mwaka ya kupanda na kuvuna, sio mimi naifanya, inawezekana na wewe ushashiriki. Alafu umemsikiliza mwalimu amekufundisha. Ngoja tutoe tu mfano nikueleweshe. Chukulia umeingia kwenye semina ya kupanda na kuvuna ya Mwalimu Mwakasege. Mwalimu Mwakasege amekufundisha, umekaa umemsikiliza, umemuelewa, anaamini kwenye hicho ambacho anakufundisha, ana imani ya hicho ambacho anakufundisha, alafu umemsikiliza, umemuelewa. Inapofika sasa kwenda kupanda hiyo mbegu, kuachilia hiyo mbegu, badala ya kuipanda kuachilia kwa huduma ya Mwalimu Mwakasege, unapeleka kwenye ushirika wenu ama usharika wenu. Hiyo ni kutupa hela chooni. Unapopeleka kwenye usharika wa kwenu ama kanisani kwenu, kuna uwezekano mkubwa sana mchungaji wako haamini kwenye hiyo swala la kupanda na kuvuna. Tatizo la kwanza. Tatizo la pili, inawezekana huyo mchungaji wako haishi kwa imani, hana imani hata sifuri, ni mchungaji wa mshahara. Sio kama unanielewa kitu ninachokizungumza. Ukipeleka hapo, my friend, umepoteza hela yako. Kwa hiyo unapoenda kupanda, hakikisha unaenda kupanda kwenye kanisa ama kwenye huduma ambayo inaamini kwenye kanuni ya kupanda na kuvuna, na sio tu kwamba inaamini kwenye kanuni ya kupanda na kuvuna, kwamba huyo mtumishi ana matokeo ya kukuonyesha kwamba yes, mimi naishi kwa imani na jambo fulani angalia nilipata kwa imani na kanuni hii, jambo fulani angalia nilipata kwa imani na kanuni. Yani una uthibitisho wa kutosha. Sasa unachukua hatua. Kwa hiyo hapo ndo tunapoenda kuachilia. Hilo kwa jambo la kwanza nataka nikueleze. Kwa hiyo maana tunapataga maswali sema, mwalimu nimekusikia, nimekuelewa, sasa nikapande kanisani kwetu ama nikapande wapi? Kwanza nakuonyesha kitu cha kwanza, umejaa dini, nikapepo tu kadini kana kusumbua. Maana yake ni kwamba unaona kwamba huduma ni kama umepata ufunuo kwa Mwalimu Mwakasege, then sow that seed, achilia hiyo mbegu kwenye huduma ya mwalimu. Usiende sehemu nyingine. Kwani kabla ya hapo kwa nini hukufanya hivyo? Unasema nilikuwa sijui. Kwa hiyo umejulia kwa nani? Kwake. Kwa hiyo kama umejulia kwake, unadhani ni sehemu gani nzuri na salama zaidi ambapo kuna imani ya kutosha ya kusababisha mbegu yako ilete matokeo kama sio kwake? Na kama umesikia kwa Huruma Gadi, Huruma Gadi ndo amekufundisha, then panda kwenye hapo kwake. Kama umesikia kwa sijui mtumishi AAZ, nenda kwa AAZ. Pale ulipopatia ufunuo ndio hapo ambapo unatakiwa upande. Hilo nimelimaliza. Jambo lingine ambalo nataka kulizungumza, kwa sababu nisema mawili lakini actually yako matatu kuhusiana na hili.
Sababu kuna vitu vidogo vidogo lazima tuweke angalizo. Jambo lingine niseme hivi, twende kwenye Marko nikakuonyesha. Marko mlango wa 5, no, Marko mlango wa 11, sorry. Marko mlango wa 11. Kumbuka nilichokuambia. Tunaanza mstari wa 22 hadi wa 23. Amina, 24. Marko 11 22 hadi 24. Saa nyingine rafiki lazima tuelezane ukweli. Sasa unasema mwalimu unaeleza, unajifagilia, unavutia nani ngozi kwako. My friend, give me a break. Kama hutaki acha tu. Mimi kazi yangu ni kukufundisha kile ambacho neno la Mungu linasema. Sio lazima ulete kwa Huruma Gadi. Peleka sehemu nyingine yote, lakini hakikisha sehemu unayopeleka kuna imani. Hakikisha hapo unapopeleka huyo unampelekea anaamini kwenye hicho kitu na ameshapata matokeo ya hicho kitu. Tunakwenda sawa sawa? Na neno umenielewa mpaka hapo. Kwa hiyo kumbuka nilikwambia ukitegemea ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba imani yako, maana yake ni kwamba unamwamini Mungu na kwa sababu hiyo katika maisha ya baraka. Tunakwenda sawa sawa. Sasa Marko 11 mstari wa 22 hadi 23, Bwana Yesu amelaani mtini umenyauka. Mitume wameshangaa, kwa hiyo wamekuja wamwambia mtini uliolaani umenyauka, ule mstari wa 20 naenda sasa 22. Anasema Yesu akajibu akamwambia, muamini Mungu. Kwa Kiingereza anasema have faith in God. Tafsiri nyingine zinasema have faith of God. Mimi napenda hii kwamba muamini Mungu. Ni muamini Mungu kuhusu nini? Muamini Mungu kuhusu mstari wa 23. Bwana Yesu anasema amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa hiyo anasema, ngoja nikusomee kwenye Biblia habari njema uone anavyosema mstari wa 23. Alafu nitakueleza kitu. Anasema hivi, Biblia habari njema anasema namna hii. Anasema, nawaambieni kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayoyasema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Kwa lugha nyingine Bwana Yesu anasema muamini Mungu kuwa lolote utakalolisema Mungu atalitekeleza. Ndicho anasema kwenye mstari wa 23 hapa, kwamba muamini Mungu, amini, muamini Mungu kuwa ni mwaminifu, kwamba lolote utakalolisema atalitekeleza kwa niaba yako, atalifanyia kazi kwa niaba yako. Kwa lugha nyingine anasema muamini Mungu kuwa hayo unayoyasema Mungu atafanya vivyo hivyo sawasawa na wewe ulivyosema. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ina maana unapochukua ile mbegu yako, ndio maana nilikwambia mmoja lazima, naomba nikwambie mbegu yako lazima uipe jina. Kama unataka kwa ajili ya nyumba, useme hii ni kwa ajili ya nyumba. Kama hujasikiza mafundisho yaliyopita, rudi ukasikilize. Kama unasema hii ni kwa ajili ya ada mtoto, ite ada mtoto. Kama unasema hii ni kwa ajili ya kununua gari, ite hii kwa ajili ya kununua gari. Kama unasema hii ni mtaji, ite mtaji. Kama unasema hii ni na kadhalika na kadhalika. Hapa nazungumzia vitu. Sawa? Sasa tuendelee. Kwa hiyo naiachilia kwa kusema kwamba nini? Kwamba laki yangu nne hii ni mbegu ya nyumba. Naamini ninapoipanda katika ufalme wako, sawa sawa na Nehemia 9:25. Ninaamini kuwa ninapokea nyumba. Sasa angalia ule mstari wa 24 anaposema. Anasema kwa sababu ya kuamini kuwa maneno yako yanafanyiwa kazi na Mungu, anasema mstari wa 24, kwa sababu hiyo ya kuamini kuwa maneno yako yanafanyiwa kazi na Mungu, anasema yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo ninaposema, nasema mbegu hii shilingi 400,000, na hii ni mbegu ya nyumba, naipanda katika ufalme wa Mungu sawa sawa na Nehemia 9:25. Asante kwa maana ninaamini kuwa nimepokea nyumba ya shilingi milioni 40. Ninamiliki nyumba ya shilingi milioni 40. Ninamiliki nyumba ya shilingi milioni 40. Asante kwa maana imekuwa. Ukishamaliza hapo imetoka. Ndio maana nawaambiaga watu, andika hilo ombi lako kwenye karatasi. Uandike tarehe, uandike na muda, na ikiwezekana uandike na mahali ulipokuwa. Tuko sawa sawa. Ili nini? Baada ya hapo adui atakuja kukushambulia kwenye akili yako. Uwe na rekodi ya kumuonyesha, mwambie tarehe 25 mwezi wa kwanza labda mwaka 2019, 2020, 2021 niliamini, nilimwomba Mungu, nikapanda mbegu yangu, nikapokea nyumba ya shilingi milioni 40. Kwa hiyo ni ya kwangu, huwezi kubadilisha ukweli. Sasa baada ya hapo kinafuata nini? Muda umeisha rafiki. Wengine wanatamani sema na mimi nataka hiyo. Huwezi kuipata hiyo bila kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo kama ungependa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema za ufalme wako. Nataka kushiriki katika ufalme wako. Hivyo leo nafanya maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo. Bwana Yesu, Na kukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Amen. Rafiki, umefanya maombi mafupi kabisa, tayari umeingia katika familia ya Mungu. Karibu sana na ukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, ambapo ana uwezo wa kukujenga na kukuimarisha. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi na wewe. Mpaka kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.